Misa yetu inaanza na kuliweka wakfu, kulitenga kanisa na kuliweka wakfu. Kama una kitabu cha ibada mbalimbali, misa hiyo iko ukurasa wa 54.
Sisi waumini la Mtakatifu Patrick Bagamoyo tunamshukuru Mungu pamoja nawe aliyetujalia nguvu, akili, afya na mali hata tukamjengea Bwana jengo hili la kuabudia.
Sisi waumini wa mtaa wa Bagamoyo,
Tunakuomba sasa upokee kuwa mali ya Dayosisi ya Tanga na uliweke wakfu ipate kuaminika kwa ibada zote za kikanuni za kanisa.
sasa upokee kuwa mali ya Dayosisi ya
Basi tuombe. E Bwana, uonaye kutoka sirini na ambaye umewaongoza watu wako wa mtaa huu katika kutenda hivi kwa neema yako, utufanikishe daima kwa msaada wako, ili sala zetu zote na kazi zetu zianzapo zianzie kwako, zifulizwe na kumalizikia kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunakuomba kwa maombezi ya Mariamu Bikira Mbarikiwa na ya Patrick Mtakatifu na ya watakatifu wote, ulijalie kanisa hili, ulitakase na kulilinda safi, na kama ulivyozikubali kazi za watumishi wako Daudi na Sulemani, vivyo hivyo uzikubali na kazi hizi zetu. Uzisikie sala zetu na kuyafukuzia mbali nasi mabaya yote, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, na mvinueni malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi ndiye mfalme wa utukufu. Amani iwemo katika jengo hili. Wazee wa kanisa wafungue 450.
450.
Yeyote atakayeweka nadhiri yake katika madhabahu hii apewe majibu ya maombi yake kwa Kristo Bwana wetu. Tuombe.
Tupige magoti.
Simameni. Utujalie Bwana, tunapoiweka wakfu hii madhabahu yako, Umiminie uweza wa utukufu wa baraka na utakatifu wako, kwa maana sisi tusiyostahili twaipaka mafuta matakatifu, uishie na kumiliki Mungu daima milele na milele. Amen.
Mto Kizungu kule tulikopita wakati tunapita Mng'aza, ule mto huwa unajaa sana kipindi cha mvua. Kwa hiyo watu wa Mng'aza na Bagamoyo wanashindwa kuvuka kwenda Mlalo. Ndio likatokea wazo hilo mwaka wa 89 kwamba sasa tutoe fedha account benki za wanakwaya kwa ajili ya kujenga kanisa hapa, ili kipindi cha mvua basi watu waendelee kukua wanasali hapa. Na mwaka 2000 ndio nikawa mwinjilisti wa kwanza kwa kanisa hili, nikiongoza hapa kwa muda wa miaka 6, kutoka kwenye kanisa la miti kuja kwenye kanisa la tofali. Lakini kabla ya kuwa kanisa la tofali mwaka 2000, Baba Askofu John Ramadhani, Mungu amweke mahali pema peponi, akitokea kwenye kipaimara mtaa wa Mlalo, alipita hapa kwa ajili ya kuweka wakfu kanisa lile la miti.
Amen.
Na wakati amepaki gari yake pale, akawa amesahau fimbo kwenye gari. Akamuuliza katibu chambo, na mimi nikiwa mlangoni pale, fimbo yangu iko wapi? Akamwambia, baba, tumeisahau kwenye gari. Akasema basi nitafungua kanisa kwa ngumi. Alipokuwa amekaa pale akafungua kama alivyokuwa amegonga baba kwa msalaba, yeye alitumia ngumi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nakumbuka alisema kwamba mtakatifu wa karibu katika huu mwezi wa tatu ni mtakatifu gani? Akasema Mtakatifu Patrick. Basi akalipa jina la Mtakatifu Patrick, lakini akiwa amelifungua kwa ngumi. Kuanzia pale ngumi zilitembea humu ndani na mimi nikiwa mhanga. Na mimi nikiwa mhanga, na basi kwaya nazo zikawa na mvurugano. Nakumbuka kuna mwanakwaya mmoja alibeba benchi hapa na nondo akampiga mwenzake, bahati mbaya alikwepa, lakini kwa kweli kuanzia pale zilikuwa ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Baba Askofu Maimbo akapata hiyo historia kidogo, akachukua hilo jukumu kama alivyosema kwamba alimfuata Baba Askofu, na baada ya hapo akasema kwa kuwa sasa mimi ni mzee na siwezi kuja huko tena, sikumbuki kama nilifanya jambo kama hilo, lakini kama kweli ninyi mnakumbuka, basi nalitengua kwa namna hii kwamba sasa lile libomolewe lijengwe kanisa jipya, na baada ya hapo hicho sasa kilicho kinaendelea hapo hakitakuwepo tena. Sasa hivi hazitachezwa ngumi sisi kwa sisi, isipokuwa tutapigana ngumi na ibilisi shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia historia hiyo ndefu na haikuhusisha tu Wakristo, imehusisha mpaka wenzetu Waislamu. Na hata sasa shimo la maji taka la vyoo vya kanisa liko kwenye eneo la mwenzetu Muislamu. Naye ametoa akasema, jamani, jengeni, hiyo ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kaeneo ketu kalikuwa kadogo, lakini Mungu akajalia familia mbili kupitia familia kina mzee Mganga hapa wakatusaidia kununua hiyo yenye office vestry pamoja na church hall, na sasa tuna jengo la kanisa limekamilika, imebaki vitu vichache sana, ofisi mbili, vestry moja na church hall ambayo nayo inaenda kukamilika. Katika ujenzi wa kanisa hili pamoja na ofisi na vyoo, kwa kweli hatukumlipa fundi yoyote hata senti 5. Ukiacha tu wale waliotusaidia hizi na vitu vingine ambavyo vilihitaji urembo zaidi. Lakini mafundi waliofanya kazi hii yote, nianze na Helen ambaye ametoa sadaka yake ya kupiga rangi humu ndani. Lakini pia wanachuo St. Barnabas, naomba waje wa mafundi waliofanya kazi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni timu ambayo imekamilika, ina mafundi umeme, mafundi tiles, mafundi ujenzi, mafundi carpentry. Wenzao kadhaa hawapo hapa, wako vituoni, lakini wameshiriki wote katika ujumla wao. Na kanisa lilikuwa likitupa mahali pa kulala na chakula. Sisi kazi yetu ni mturinga na kazi ya Mungu imefika hapa. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Baadhi yao ni wainjilisti daraja la kwanza, wengine ni makatekista walioko kwenye kozi ya foundation ambao wana graduate kwa Magira Jumapili ijayo, Jumamosi ijayo. Baadhi yao wako kwenye Certificate of Theology na baadhi yao wamemaliza ndio wana graduate sasa.
Kabisa. Yaani Mungu mwenyewe akikupa kipawa fulani, hata kama unafikiri kidogo sana, ukikifanyia vizuri hicho kipawa ulichopewa na Mungu, baadaye hicho kipawa kinaendelea kukua, maana yake Mungu anaendelea kuongeza na kuongeza na kuongeza zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona kazi iliyofanyika kwenye jengo hili. Jengo hili halikufanywa na mtu mmoja. Limefanywa na watu wenye vipawa na karama mbalimbali. Kwa sababu tulimhitaji fundi seremala, tulimhitaji fundi washi, tulimhitaji fundi, yani kila umeme. Kwa hiyo hao wote tuliwahitaji, ndio maana jengo liko vizuri. Na unafikiri katika mafundi wote waliotengeneza jengo hili, yupi ambaye ni bora kuliko mwenzake? Wote ni sawa sawa, kwa sababu wote wamefanikisha ujenzi wa hili jengo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mtu kipawa chake kimetumika na kimeonekana, na ndiyo maana tunaweza kushangilia leo katika shughuli hii. Tuseme nini juu ya hayo katika Warumi sura ya 8? Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Hakuna aliye juu yetu, hakuna atakayeweza kutushinda, atakayeweza kutupinga, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Na ndiyo maana katika historia ya kiwanja hiki hata kupandikana kwake ilikuwa tu ni muujiza muujiza, ni chukueni hapa, ni chimbeni hapa. Ni kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akiwa upande wetu mambo yote yanakuwa ni sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nawatakia baraka za Mungu watu wa Bagamoyo. Endeleeni kumpenda Bwana Yesu, mtumikieni Bwana Yesu kwa nguvu zenu zote, kwa akili zenu zote, na wala kusiwe na ngumi tena.